Sasa sura za wananchi wa hapa maeneo ya kaburi ya Baniani Esso Unga Limited jijini Arusha zimejawa na huzuni na majonzi baada ya mali zao kuteketea kwa moto ambao ulizuka majira ya jana saa 8 za usiku. Chanzo cha moto huo hakijafahamika bado. Uchunguzi kulingana na zimamoto wanaeleza kwamba wanaendelea kuchunguza ili kubaini chanzo chake. Lakini kulikuwa na vyumba takriban 13 ambavyo vimeteketea kwa moto. Kwa mujibu wa taarifa ya zimamoto na uokoaji kupitia afande wake Mwanjejele, amesema kwamba wananchi walitoa taarifa ikiwa tayari moto huo umeshaanza kuteketeza vyumba hivyo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baadhi ya vijana wengine, kwa sababu huku kama unavyofahamu ni maeneo Unga Limited, baadhi ya wengine waliona kama ni fursa kuingia katika nyumba hizi na kuiba vitu na kuondoka navyo. Kwa hiyo katika hili ambalo wao walikuwa, baadhi ya watu walikuwa wanalilia vitu vyao kuteketea, wao walikuwa wanaona ni fursa kufanya chochote. Baada ya muda waliwapigia zimamoto na uokozi, wakafika maeneo haya wakakuta tayari moto umeshakuwa mkubwa na ukateketeza kwa kiasi kikubwa vyumba hivi ambavyo kwa sasa hapa ndipo ambapo nimesimama. Lakini tumezungumza na wananchi hawa wakiomba serikali, wakiomba wasamaria wema ingalau waweze kuwasaidia kwa chochote, kama una nguo, kama una chakula, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kuokoa kitu chochote. Baadhi ya vyumba vingine ni maduka ya biashara yameteketea kabisa. Kwa hiyo wakati huo wa saa 8 za usiku hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote, licha ya kwamba cha kushukuru Mwenyezi Mungu hakuna mtu yoyote ambaye amepata madhara, ni vitu tu pamoja na mali za hapa na pale. Tumezungumza na wananchi hawa wakizungumza kwa majonzi, wakizungumza kwa uchungu, lakini tumezungumza na kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha Afande Mwanjejele, ametueleza wao lengo lao kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu ya zimamoto na uokozi, kwa sababu pia ametoa ushauri wa wananchi kwamba wanapojenga nyumba zao waombe ushauri, kwa sababu maeneo haya ni kama hata zimamoto wanakosa sehemu za kupita kulingana na miundombinu, licha ya kwamba baadhi ya watu wamelaumu zimamoto na uokozi kwamba hawakutenda kazi yao kwa wakati, lakini zimamoto wao wanasema tayari moto walipigiwa simu tayari moto ukiwa kama 60% hivi. Kwa hiyo nadhani ni elimu zaidi ambayo inatakiwa, hasa maeneo haya Unga Limited ni maeneo ambayo nyumba zake zimesongamana. Kwa hiyo linapotokea changamoto labda ya moto, ni ngumu sana magari ya zimamoto na uokozi kuweza kupita na kuokoa kwa haraka zaidi. Hapa tuwasikiliza wananchi wakieleza, na mimi ni Kusaga na hapa ni Unga Limited Arusha.
Naitwa Adventina Manyama Inoka. Nafanya kazi kiwandani. Kila kitu kimeungua ndani. Kila kitu. Hizi nguo yenyewe nimevaa, nimefanya kupewa tu na jirani yangu.
Labda ulipata taarifa za moto ukiwa wapi?
Taarifa nilisikia tu jirani yangu akipiga kelele, moto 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 moto. Ile kuamka, siwezi tena kuamka, sina nguvu. Bahati kulikuwa na watu hapa ndo wanasaidia, ndo wamefanya kuninyanyua. Kwenye kuninyanyua sina hata chochote. Nikija kugeuka hivi nyuma wananiambia usigeuke nyuma, maana nyumba imeshashika moto yote, ukirudi ndani kuchukua nguo utakufa. Ndo wamefanya kuniletea nguo hizi mnazoziona. Nimeletewa tu na majirani. Sina chochote hapa mnaponiona.
Moto ulikuwa mkubwa kiasi gani dada?
Mimi hata siwezi kuelezea. Moto ulikuwa mkubwa. Kama mnavyojua, fire wamekuja, hawana hata maji ya kuzima moto mpaka gari nyingine ije. Hapa tulipo, yani mimi nimeumia kweli. Sijui nitalalaje, sijui nitakula wapi, sijui nitafanyaje. Kama mnavyoona jamani, yani sielewi. Naombeni tu msaada.
Pole dada yangu, labda vitu gani ambavyo vimeunguzwa kwenye nyumba yako?
Kila kitu ninavyokuambia, kila kitu, mpaka nguo za ndani sina. Nimepewa tu kwa jirani. Ni ile niliyokuwa nimelala nayo ndo nimeamka nayo tu basi. Kila kitu, yani unavyoniona mimi hapa ni mwili tu, nguo yenyewe ni za majirani wameniletea. Sijui tunakulaje, sijui tunalala wapi, sijui.
Tumeambiwa serikali wamekuja kuandika majina. Labda
Hapana, waliandika tu majina wakaondoka.
Sikia majirani wanapiga kelele, moto moto moto, walianza ita Huseni Huseni. Sisi tukaamka. Tulivyoamka tulishindwa kuokoa chochote, tuliona moto umetuzidi, ilibidi tutoke nje. Tukatoka nje, tukaanza kupiga kelele. Tukaona tulivyopiga kelele wenzetu wakaja. Walivyokuja majirani, kuna mama akawapigia fire wakaja, lakini fire hatujaona msaada wao wote. Fire walivyokuja kama dakika mbili wamemwaga maji, wakasema maji hawana, ndo wakaanza kuhangaika kutumia kupiga simu, fire zingine zikaja.
Maanake walichelewa ndio ikasababisha sasa vitu vyote kuungua.
Wamechelewa, yani wale kuwapigia simu wale wengine, ndo tatizo hilo.
Hapo ulikuwa ndani umelala wewe peke yako, mlikuwa?
Mimi nilikuwa niko mwenyewe, mke wangu yuko Moshi.
Chanzo cha moto nasema ni nini?
Shoti ya umeme ndio ilosababisha.
Wewe umeathirika kiasi gani? Labda kuna vitu baadhi umevipoteza?
Mimi nimeunguza kila kitu ndani ya nyumba, kuanzia kitanda, godoro, makochi, hela taslimu ilikuwa kuna 2,900,000. Nilikuwa na mpango nikanunue pikipiki, wala nilikuwa sina hata siku mbili nikanunue pikipiki. Yaani ndo tatizo langu hilo. Yaani hapa mimi nilipo ndo kama vile nilivyo.
Okay.
Nimeomba mpaka nguo. Yaani mimi nilivyotoka nilitoka na suruali tu. Kila kitu kimeungua ndani ya nyumba.
Maanake sasa hivi hakuna mahali kwa kulala.
Sina mahali pa kulala wala pa kula wala mahali pa kwenda kusema niende kwa rafiki. Naenda kwa rafiki gani? Sina mahali popote mimi pa kwenda. Mimi nilikuwa naomba serikali yangu ndio itusaidie sisi. Chochote kilichokuwepo tulikuwa tunaomba msaada wao watusaidie.
Sasa hivi familia inaishije? Mnalala wapi? Mnakulaje kuanzia leo?
Mimi familia yangu iko Moshi. Mimi ndo niko hapa.
Nurudini Mzirai, mkazi wa eneo la makaburi ya Baniani, mpangaji wa nyumba ya Niko Mdendu. Biashara yangu ndio hii hapa. Moto ulikuwa hujafika, lakini nilivyoona dalili ya moto kufika, niliona nifungue nitoe vitu. Ba wakati natoa vitu na wale naowapa vitu ili waviweke sehemu salama, wakawa wanapita navyo. Vitu vingi sana, wala havina hata idadi.
Kama vitu gani hivyo ambavyo vimechukuliwa?
Bidhaa zote za dukani, yani duka zima lilivyokuwa limeondoka.
Na hiyo ni katika harakati za kupambana moto usikukute.
Nilikuwa napambana kuokoa ili moto usinikute
Sasa kumbe ulikuwa unatoa vitu ndani
kwa ajili ya lakini vikawa vinaondoka na waizi saa 9 usiku nje ili viwekwe sehemu.
Wakati ni majira ya saa ngapi? Ili yani sentence, maana umeongea kwa mkato sana, ile sentence
Nilikuwa naokoa vitu vyangu kuvitoa ndani kuviweka nje ili viwe salama, lakini vikawa vinapita na waizi.
ulibahatika kumuona hata mwezi mmoja?
Hapana, maana ilikuwa ni giza, umeme ilikuwa hamna, umeme ulikatika, ukawa ni giza tupu, alafu ni moshi umetanda ndani na nje, ilikuwa ni moshi mtupu, huwezi kujua mtu.
Yangu Hadija Ramadhani. Nimeenda hadi fire, sijafika fire. Nimeishia hapo njiani ndio nikakutana na gari la fire. Mimi nikarudi kuja kuingia kufika hapa, kufika kwenye eneo la tukio, moto umezidi, moshi umetanda, vitu vimeungua. Hakufai hata kuingia mwanadamu. Mjukuu wangu yuko kazini kwa Dar es Salaam. Anaendeshaga magari yale makubwa.
Ulimpa taarifa alisemaje?
Atakuja. Amesema atarudi.
Vitu gani ambavyo vimeungua humo ndani?
Vitu vimeungua, TV, masofa, magodoro na vitanda na redio. Hamna chochote.
Hata mahali kwa kulala.
Mahali pa kulala hamna.
Ombi lako kwa serikali. Ombi lako kwa serikali.
Tunaomba serikali tusaidie. Tunaomba sana serikali tusaidie. Kama wanapotuona tunaisaidia kwa hayo mlioyaona. Mama Samia atuangalie kwa jicho la huruma.
Jina naitwa Benjamin Alfonsi, nakaa mtaa wa makaburi ya Baniani. Nilikuwa jana nilikuwa nimeingia night ile, kurudi asubuhi nikakuta kila kitu kimeungua hapa.
Kwa hiyo naombeni serikali, kama mna msaada, naombeni mnisaidie. Sina mahali hata pa kulala, hata leo sijui nitalala wapi, sijui nitakula wapi. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie, chonde chonde, tunaombeni msaada.
Vitu gani ambavyo vimeteketea kwako?
Yaani vitu vyote vimeteketea, hakuna kilichobakia mpaka nguo ya ndani. Yaani hivi unavyoniona nilivyovaa, ndo hivi hivi nimevaa na ndo nita hivi hivi kila kitu hivi hivi.
Kwa wakati moto unawaka ulikuwa ndani?
Hapana, wakati moto unawaka mimi nilikuwa kazini.
Nimepakana na hii nyumba hapa, jirani yangu kidogo ambayo tumeshikana nayo nyumba. Hii nyumba nadhani majira ya saa 7 yapata 7:30 ndio nyumba ilikuwa inaanza kuungua hii. Inavyosemekana kama ni shoti ya umeme ambayo ilipiga katika chumba hichi. Baada ya hapo basi tukajaribu kupata msaada kutoka idara ya zimamoto, tukapiga piga simu, mwisho wa siku wakawa wamekuja, lakini walipokuja wakawa wamekuja muda umeshaenda kidogo, tayari nyumba imeshateketea kidogo na moto.
Ulifika moto ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Moto ulipo ni mkubwa sana, yani moto ukifika ukiangalia ambapo kwamba hata huwezi zima na ndoo. Ipo ni moto ni mkubwa, sio kuzima na mkono wala na ndoo na nini. Ipo tasubiria tu msaada wa jeshi la zimamoto.
Vyumba kama vingapi vimeteketea na ni watu wangapi ambao wanaishi?
Hapa ni vyumba kama 10 hivi 12.
Na kazi ziko kama ngapi za watu wangapi?
Kazi, vya kazi.
Familia ziko kama ngapi?
Hapa kuna familia, kuna watu ambao wanakaa na watoto wao na kina wengine ambao wako wenyewe single single tu.
Mimi Edward Thomas Mushi, kuanzia saa 8 za usiku tukiwa tumelala, jirani waanza kupiga mayowe, kelele, tukagongewa milango, baadhi ya wapangaji tukatoka, nyumba imesha pamba moto, tukaanza kukimbia kimbia kutoka nje, kukimbia kutoka nje. Hakuna aliyeweza kuokoa kitu chochote, tumebaki tu kama tulivyo. Mali zote zimeteketea ndani, hadi na pesa, kila kitu. Kwa hiyo tumebaki hivyo, hatuna maisha, hatuna pa kulala, hatuna chakula, hakuna chochote. Hizi ni rumu zinalala watu. Hizi zinalala watu ndani.
Na huo usiku kuna watoto, kuna nini?
Watu waliwahi kutoka nje kukimbilia kwa majirani. Kujiokoa, wakakimbilia kwa majirani. Yaani kwa sasa hivi tuliopata hii maafa, hatuna chochote, kila kitu kimeteketea, tanda, godoro, kuanzia manguo. Tumebaki kama tulivyokimbia, hatuna chochote.
Chanzo cha moto unasema ni nini?
Chanzo cha moto tulianza kuona moshi unatoka kuanzia rumu hii ya hapa, moto ukalipuka na moshi ukajaa, tukaanza kukimbia. Ndio baadaye fire ikaja na TANESCO ikakata umeme na fire zikaanza kuzima moto. Huko uongozi wa kata ya kijiji walikuja wakatuandika majina wote na namba za simu, wakasema watarejea waangalie tunasaidikaje. Uongozi wa diwani, katibu kata, viongozi wa mtaa wote walikuja. Kwa hiyo ndio tumebaki kama tulivyo. Angalia serikali iangalie na uongozi tunasaidikaje. Tuna chakula, hatuna malazi, hatuna chochote iliyoweza kwenda popote.
Maanake hamna hata chochote mlichofanikiwa kukiokoa.
Hakuna chochote kimefanikiwa kuokolewa. Hapana. Hakuna chochote, nguo zote zimeteketea ndani, kila kitu.
Sandewa Saidi Msangi ni mfanyabiashara katika eneo hili lililopata tatizo ya moto makaburi ya Baniani Arusha. Ilikuwa ni mida ya saa 8 usiku nikiwa nyumbani kwangu, nikasikia king'ora kinalia, lakini sikujua kinaelekea wapi. Baadaye ndio nikapigiwa simu nikaambiwa, jamani, hebu amka nenda katika eneo lako unalofanyia biashara uangalie. Nikauliza kuna nini? Akasema nyumba zimeungua. Ikabidi nitoke mbio kuja huku. Nilipokuja kwa kweli kitu nilichokiona sikuamini macho yangu. Maana sikuamini macho yangu.
Yes. Uliona nini ambacho hukuamini macho yako?
Ni moto uliokuwa wa ajabu, moto mkubwa sana ulikuwa unawaka kwenye hizi nyumba. Yaani ni kiasi kwamba karibia rumu 13 zote zimeungua moto, ikiwepo ya kwangu. Mimi nafanya biashara ya kushona nguo, lakini sikukuta chochote ndani ya eneo langu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nipo Sina msaada wowote kabisa.
Labda umesema pia ni miongoni mwa ambayo chumba chako pia kimepata madhara haya. Vitu gani ambavyo umevipoteza?
Nimepoteza cherehani, nguo za wateja na vifaa vyote vya kufanyia kazi, vyote vingine vimeungua, vingine vimeibiwa.
Kulikuwa kuna hela yoyote ndani?
Nilikuwa sina hela huku. Hapana. Ni vifaa tu. Mashine ambayo ni ya kushonea, ambazo ni cherehani, overlock na nguo za wateja ambazo zilikuwa tayari, zingine zote ziliungua. Ndio vitu ambavyo vimeteketea.
Chanzo labda ulivyoulizwa wanasema ni nini?
Chanzo mimi nijaribu kuwauliza uliza ambao ndio wanaolala hapa. Wengine wanasema huenda ni shoti ya umeme, wengine huenda ni labda sana sana wanaongelea sio shoti ya umeme, maana hakuna mwenye uhakika kwamba ni kitu gani kimetokea. Haswa shoti ya umeme.
Ombi lako kwa serikali ni?
Naam.
Ombi lako kwa serikali labda.
Kwa kweli ombi langu kwa serikali yangu tukufu ya Mwalimu ya Mama Samia, ningemuomba sana na viongozi wote wa mkoa.
Mm.
Tumetumia magari mawili, wewe unayafahamu. Gari yetu moja ina lita 15,000, gari nyingine ina lita 5,000.
Okay.
Sasa kwa eneo lenyewe ulivyoliona mazingira yalivyo, ungezimwa bila maji kama tungekuwa tuna maji.
Mm. Haiwezekani.
Yani au walizima wao sasa.
Wanasema licha ya kwamba mlikuja na jitihada, lakini bado vitendea kazi vilikuwa hafifu.
Yani wao waliokuwepo wanasema tulikuja na magari mangapi?
Wanasema mlikuja lakini hamkuwa na maji ya kutosha.
Ninachokwambia Kusaga, gari zetu zina maji lita 15,000 na zimekuja gari mbili na mkoa mzima una magari hayo.
Naam. Sawa. Mm. Sawa.
Tungekuja bila maji. Huo ndio maana nasema kwa hali moto ulivyokuwa na eneo unavyoliona wewe, tungekuwa tuna maji tungeweza kuzima.
Mm-mm. Pia maeneo nadhani yako hata namna ya kuingia. Sasa mliingiaje maeneo haya? Kwa sababu nao miundombinu naona ni changamoto ya kuingia.
Kwanza gari inapaki umbali mrefu sana.
Mhm.
Gari inapaki umbali mrefu sana, lakini eneo lenyewe jinsi lilivyo ni finyu na gari zetu ni kubwa, lakini sio sababu, kwa sababu magari yamefika na kazi imefanyika kwa weledi wa kutosha.
Okay. Okay.
Na ndio maana nakwambia hiyo nyumba ukiangalia ilikuwa na vyumba zaidi ya 25, si ndio?
Sawa. Mm.
Vyumba vilivyoungua na kuteketea ni vyumba 13, lakini vyumba 11 vyote vimeokolewa.
Sawa.
Tungekuwa tuna maji, sio rahisi, tungesifanya hivyo.
Okay.
Wanatakiwa tu waungwana, na wanaosema ni wale wakuwepo.
Mm.
Tukio limetokea saa 9 usiku.
Okay.
Unanielewa brother?
Yeah.
Tukio limetokea saa 9 usiku. Anayesema ni mtu aliyekuja sasa hivi labda hajui jitihada zilizofanyika.
Mm.
Saa 9 usiku wewe nafikiri unaweza kaona ni muda gani na ni mazingira gani.
Yeah. Mm.
Anayesema kwamba tulikuja bila maji, huyo sio mkweli.
Mm.
Hata sasa hivi naweza nikakuelekeza uende kituoni pale ukague gari kama linaweza kukaa kwenye bei pale halina maji.
Okay. Mm.
Muda wote gari lina maji ya kutosha.
Mm.
Tunapotoa gari sisi pale kituoni lina maji, isipokuwa moto ulikuwa mkubwa na tumetumia mbinu nyingi kubwa, kwa sababu imebidi tuupoze maji kwa kutumia maji mengi mno kuupoza moto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi wananchi wanatakiwa tu waelewe kwamba hilo tukio lilikuwa kubwa, lakini hata hivyo wangetupongeza, tumefanya kazi kubwa, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukiangalia mazingira yenyewe hayo, nyumba ziko nyingi.
Mm. Mm.
Kama tungekuwa tuna uzembe, hatuna weledi wa kutosheleza, sidhani kama tungekuwa tunazungumza haya tunayozungumza.
Mm. Yeah.
Tumefanikiwa kuokoa vyumba vya kutosha, tumefanikiwa kuokoa maisha ya watu. Nimekwambia ilikuwa ni usiku, nyumba zingine watu wamelala ndani, lakini tumefanikiwa kufanya hiyo kazi kwa weledi wa kutosheleza.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Na ni hapo siku zote kama nilivyokuambia, Mheshimiwa Rais kafanya kazi ya ziada.
Mm.
Wewe ulikuwepo siku tunazindua hayo magari. Hayo magari ni mapya, yana uwezo mzuri wa kufanya kazi.
Yeah.
Na ndio maana nakwambia kwa namna ilivyo, kwa namna tukio lilivyokuwa na tulivyokabiliana nalo, tungekuwa na vifaa legelege, hii kazi tungekuwa tunaongea habari nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa sisi kweli ni Wanyamwezi, tushapewa hiyo kazi na tutaitekeleza kwa namna inavyostahili.
Mm. Okay.
Ila tu wananchi waelewe, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Mm. Mm.
Wakubali hata jitihada zilizofanyika.
Okay.
Umenelewa? Na tuko tayari, hatukatai kwamba mapungufu yapo, lakini kwenye tukio hili hatukuwa na upungufu wa aina yoyote, kwa sababu tumetekeleza usiku wa manane, kazi imefanyika kwa weledi wa kutosha na vifaa vipo timamu.
Mm. Okay.
Ndio maana nimekuambia magari mawili yameenda kwenye tukio. Ushauri wangu ni kwamba ifuatavyo: moja, Wajenge majengo yao kwa kuzingatia miongozo ya manispaa au miongozo ya jiji, mipango ya jiji walivyoelekeza, ili nyumba ziweze kufikika, kwa sababu walio wengi wamejenga mfumo ambao haufikiki, na barabara wanapoacha iachwe kubwa, alafu waache kuhujumu, kwa sababu kuna maeneo mengine unakuta daraja halitoshelezi.
Okay. Okay.
Lakini pia wakubaliane, watoe taarifa kwa wakati. Amini ninachokwambia, sisi tumefika eneo la tukio, moto umeshika karibu eneo zima. Manake ni kwamba walianza kupambana na moto kabla ya kutoa taarifa kwetu.
Kwa hiyo walishindwa ndio wakaona kuna umuhimu wa fire sasa.
Exactly.
Okay.
Baada ya kushindwa kukabiliana nao ndo wanatoa taarifa fire. Ni vema watoe taarifa ndipo waendelee kukabiliana na moto, wasisubiri umewashinda, kwa sababu moto unasambaa kwa haraka kutegemeana na kile walichofanya.
Okay.
Lakini zaidi sana wanapojenga majengo yao watuletee michoro ili sisi tuwashauri materials zitakazotumika ambazo haziwaki moto kwa haraka.
Okay.
Hapana, hatujathibitisha, na kama nilivyokuambia tukio lilikuwa la usiku na katika uchunguzi wetu awali hatukuweza kubaini kwa wakati ule.
Okay.
Lakini nafikiri tumeshatoa maelekezo, vijana wanaendelea kufanya uchunguzi.
Ah, sawa sawa. Na hakuna athari za mwananchi ku
Hapakuwa na madhara yoyote kwa mwanadamu.
Ah, okay.
Kikubwa, madhara makubwa ni jengo, vyumba hivyo vilivyoathirika, lakini na mali zilizokuwemo ndani ambazo kimsingi hatuzijui ni mali gani, lakini tunajua thamani zilizokuwa ndani zimeteketea kwa namna kama inavyoonekana eneo lenyewe ulikoliona. Walianza kufanya maokozi wao wenyewe, yani kuokoa vitu na kuzima kabla ya kusema. Unajua lile jengo lina maduka.
Yeah.
Sasa kwa kweli na maduka, na ndio maana naona wananchi wanataka baadhi ya watu, sio wananchi tuseme, baadhi ya watu wanataka kuleta taharuki kwa sababu mali zao nyingi zinaweza kawa zimeibwa, kwa sababu walichokuwa nakifanya kwanza, walianza kupambana wao huku wakiokoa mali, wanaookoa ni hao vibaka.
Ah, okay. Ah, okay.
Ndio maana imekuja kutolewa taarifa. Wewe fikiria tukio la usiku saa 8 saa 9 brother. Kwa watu wamekuja kutuambia wakati eneo limeshika moto, eneo kubwa karibu asilimia 60-70 la jengo.